Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiendelea na kipindi chetu Uislamu na Watoto, tupo na Madrasatu Nur hapa mbele yenu. Ni wanafunzi wanaosoma katika Madrasatu Nur Islamia iliyopo Busia, Kenya, mpakani mwa Uganda na Kenya. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama kawaida yetu na ada yetu kueneza Uislamu na kusambaza Uislamu kama TV yetu inavyosema Zamyl TV Nuru ya Imani. Kwa hakika tunaingiza imani au tunahuisha imani katika nyoyo za ndugu zetu wasiokuwa Waislamu na ambao ni Waislamu. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, tuna wanafunzi hapa watajitambulisha majina yao na faslu zao ambazo kwamba wanazisoma, na tutaingia leo mada yetu baada ya kujitambulisha majina yao. Mada yetu leo itakuwa ni tauhid, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza ikawa wewe ni Muislamu lakini haumtambui Mwenyezi Mungu. Yaweza ikawa wewe ni Mkristo lakini haumtambui Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu ni nani? Somo tuliokuwa nayo hapa ni somo liitwalo tauhid. Tauhid ni somo la kiimani, ni somo la kujenga imani, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaweza kufikisha ujumbe huu muweze kupata ilmu. Na pia usisahau, kama utakuwa na lolote la kuzungumza au chochote cha kusema, basi unaweza kupiga simu kupitia simu ya ofisi ya Zamyl TV ambayo ni 0758920515. Unaweza ukatoa maoni na ushauri kupitia namba zifuatazo 0758920515, na pia katika mtandao wa WhatsApp Tunapatikana kwa namba hii, unaweza ukasave namba hii Zamyl TV, na unaweza kutupa comment au ushauri au chochote kitu, basi na mawazo yako au ushauri wako utafanyiwa kazi. Mpenzi mtazamaji, pia katika mtandao huu wa YouTube unaweza pia kwa subscribe na pamoja na kulike pamoja na kushare ili wengine waweze kujua na waweze kupata elimu. Usifaidike peke yako, kwa sababu tunaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalu alkhairi kafaili, mwenye kuongoza katika kheri au mwenye kuhimiza kheri, basi hulipwa kama yeye pia alilofanya. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ulikuwa naye mtangazaji wako au ulikuwa naye kiongozi katika kipindi hiki Zamyl Alfarshi, katika kipindi chako pendwa Uislamu na Watoto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi kwa mara nyingine baada ya mapumziko mafupi, na sasa tutaingia moja kwa moja kuwafahamu hawa wanafunzi majina yao na pia kuwafahamu faslu zao. Inshallah, ungana nami Al-Ustadh Zamyl Alfarshi katika kipindi chako pendwa Uislamu na Watoto. Jina lako na faslu yako.
Ismi Aslam Kasim min fasli Raudhata.
Mashallah.
Ismi Saad Mubarak min fasli Raudhata.
Mashallah.
Ismi Walid Muhammad min fasli Raudhata.
Mashallah.
Ismi Ayman Isa min fasli Raudhata.
Mashallah. Tunaingia sasa kwa bananat, kwa wasichana tuweze kuwafahamu majina yao.
Fasmi Nima Rashid min fasli Raudhata.
Mashallah. Mwingine.
Fasmi Rahma De Yusuf min fasli Raudhata.
Mashallah. Mwingine.
Ismi Nuria Sharif min fasli Raudhata.
Mashallah. Mwingine.
Fasmi Taria Faisal min fasli Raudhata.
Mashallah. Mpenzi mtazamaji, hao ndio wanafunzi wa Madrasatun Nur Islamia iliyopo Busia, Kenya, maeneo ya mjini au town. Madrasa ukiingia Busia kwa mkono wako basi wa kulia utauona msikiti wa ghorofa uitao Masjid Nur, na madrasa pia imo ndani ya msikiti huo ambao kwamba inaitwa Madrasatun Nur Islamia Busia, Kenya. Inafunza watoto maadili ya Kiislamu pamoja na tarbia pamoja na akhlaq pamoja na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, tutaelekea moja kwa moja hadi kwenye kipindi chetu isemayo Uislamu na Watoto, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa mbele yangu kuna zawadi, na kama kawaida yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia falyatanafasil mutanafisun, tushindane kwa mambo ya kheri, na hakika sisi tunashindana kwa mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu atulipe. Na yeye pia unaitazama hapo, unaitazama katika kipindi hiki, Mwenyezi Mungu akulipe na Mwenyezi Mungu akufungulie katika shida zako ambazo ulizokuwa nazo, na Mwenyezi Mungu akufanyie sahali katika biashara yako. Kama unaumwa, Mwenyezi Mungu akuponeshe maradhi unayoumwa, na kama pia unatafuta kazi hujafanikiwa kupata kazi, Mwenyezi Mungu akufanyie sahali upate kazi ya kheri, na kama pia una kazi, basi Mwenyezi Mungu akujalie kudumisha katika kazi yako, basi iwe ya kheri. Kwa hao machache mengi, tutaenda kwa mapumziko mafupi, tutarudi tena kwa maswali yetu na kipindi chetu Uislamu na Watoto. Usiondoke wala usibanduke, tuko pamoja katika kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunaelekea moja kwa moja katika maswali yetu, na maswali yetu ni mepesi zaidi, na atakayefanikiwa kujibu maswali yetu, na mashindano haya yapo upande wa kiume na upande wa kike, na atakayeshinda basi wataondoka na zawadi hii ambayo kwamba ipo mbele yao. Swali la kwanza upande wa tauhid, ukiulizwa mtu anapofariki anaulizwa maswali anapokuwa kaburini pale, wanakuja malaika wawili. Malaika hao kuna maswali wanakuuliza. Maswali yenyewe, swali la kwanza inakuwa man rabbuka, man rabbuka, man rabbuka, ni nani mola wako? Unapofariki mpenzi mtazamaji, Unapowekwa kaburini pale, unapostiriwa kaburini pale, baada ya watu kuondoka, malaika wawili waja na kuanza kuuliza maswali. Maswali yenyewe atakuuliza, swali la kwanza kabisa wanakuuliza man rabbuka, ni nani mola wako, ni nani Mwenyezi Mungu wako uliyekuwa unamwabudu ulipokuwa duniani. Swali hili linaenda upande wa kiume, kwa sababu tunaambiwa arrijalu qawamuna ala nisa. Swali hili linaenda upande wa kiume. Kama swali hili unalijua, unanyanyua mkono juu na tutakupa nafasi ya kujibu. Man rabbuka?
Allahu Rabbi. Allahu Rabbi mwenye.
Tafsiri Kiswahili.
Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu.
Mashaallah, jibu lake man rabbuka, Allahu rabbi, Mwenyezi Mungu ndiyo mola wangu. Ndio jibu la swali hili man rabbuka. Unapofariki malaika hawa wawili waje kwenye kaburi yako na kukuuliza maswali haya, man rabbuka, basi ukawa ni mtu wa kheri, utajibu swali hili kwa ufasaha, kwa bila ugumu wowote. Kwa hiyo swali hili man rabbuka, jibu lake ni Allahu rabbi, Mwenyezi Mungu au Allah ndiyo mola wangu. Swali la pili linaenda upande wa kike. Man nabiyuka, man nabiyuka, ni nani mtume wako? Ni nani alikuwa kiongozi wako akikuelekeza katika kheri ulipokuwa hai au ulipokuwa duniani? Man nabiyuka, ni nani nabii wako au ni nani alikuwa kiongozi wako ulipokuwa duniani? Swali hili linaenda upande wa kike, kama unalifahamu nyuma mkono. Naam, Nimo Rashid.
Muhammadun nabii, Muhammad ndiyo nabii wangu.
Masha Allah. Man nabiyuka, ni nani nabii wako au ni nani kiongozi wako? Bali si mwingine ni kipenzi cha Allah na kipenzi chetu Alhabibu Almustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Swali hili utaulizwa unapofariki, unapokuwa kaburini, man nabiyuka, ni nani nabii wako, na man rabbuka, ni nani mola wako. Tunaendelea mbele. Swali la tatu kama sijakosea linaenda upande wa kiume, na hapa ngome ikawa draw, huku wamejibu na huku pia wamejibu, lazima tupate mshindi. Swali la tatu, ma kitabuka, ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Ulipokuwa hai duniani ulikuwa unatumia kitabu gani? Ulikuwa unasoma kitabu gani? Ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Swali nani anajibu? Munir Walid.
Al-Qur'anul Kitabi, Qur'an ndiyo kitabu changu.
Masha Allah, huyu Shekhe Walidi anatuambia unapofariki basi ukiulizwa swali ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Jibu lake ni Alquranul Karimu kitabi, ni Qurani tukufu ndiyo kitabu changu au ndio kitabu chako, ambayo kwamba ni mu'min. Na unapofariki malaika hawa wanakuuliza maswali haya. La kwanza, man rabbuka, ni nani mola wako? Ya pili, man nabiyuka, ni nani nabii wako? Ya tatu, ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Basi ukawa wewe ni mtu mwema au ni mtu mu'min, ulikuwa wewe duniani unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo, basi maswali haya yatakuwa mepesi zaidi na utajibu, na ukisha ukijibu, basi ukipatia, utakuwa umefaulu kwa yale yote ambayo kwamba utakuwa unayapitia katika kaburini. Tunaenda swali ambalo kwamba la tatu upande wa kike, maswali matano, na hapa mpaka sasa hakuna hata mmoja aliyeweza kukosea. Tunaenda swali la tatu upande wa kike, tunaambiwa tulikuwa maya kitabuka, ma ikhwanuk, ma ikhwanuk, ni kina nani walikuwa ndugu zako katika ulipokuwa hai, ulipokuwa duniani? Ma ikhwanuk, ni kina nani walikuwa ndugu zako ulipokuwa hai duniani? Nani walikuwa ndugu zako ulipokuwa hai? Nani anajibu swali hili? Upande wa kike. Ma ikhwanuk, ni kina nani walikuwa ndugu zako ulipokuwa duniani? Ni kina nani walikuwa marafiki zako ulipokuwa duniani? Kina nani walikuwa watu ambao kwamba wa karibu yako ulipokuwa duniani? Swali linaenda kwa nani anajibu? Swali linaenda kwa nani? Swali upande wa kike kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, Kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, swali hili limeweza kukosa jibu na wasichana wakaweza kupata sufuri. Hadi sasa maswali yalikuwa ni matano na swali la tatu upande wa kike wameweza kulikosea, wamepata maswali mawili, na upande wa kiume wameweza kupata maswali yote matatu. Swali linaenda upande wa kiume. Ukiulizwa man aduk, ni nani adui wako ulipokuwa duniani? Ni nani alikuwa adui wako ulipokuwa duniani? Swali lilofuata lilikuwa ni nani alikuwa ni ndugu yako? Ni nani alikuwa marafiki zako? Ni kina nani walikuwa watu wako karibu ulipokuwa duniani? Sasa swali linakuja, man aduuk, ni nani alikuwa adui wako ulipokuwa duniani? Naam, swali hili linaenda kwa Sheikh Saadi hapa.
Shaitani rajim, shaitani ndiye adui wangu.
Mashaallah, takbir, takbir. Swali la nne upande wa kike wa upande wa kiume wameweza kulipatia. Man aduk, ni nani alikuwa adui wako ulipokuwa duniani? Adui wako alikuwa ashaitani rajim, ni shaitani mchafu alilaaniwa, ambaye kwamba shetani huyu ulikuwa ukisikia wakati wa swala, hayya ala swala, hayya ala falah, anakuhimiza usiende msikitini. Unaposikia wewe sauti ya Qur'ani, moyo wako unakuwa haushtuki, na hii yote ni kazi ya shaitan Iblis. Na ile swali lilopita, ma ikhwanuk, ni kina nani walikuwa ndugu zako? Jibu lilikuwa almuslimun, ni Waislamu walikuwa ndugu zako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambia almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. Kwa hiyo swali lilikuwa ma ikhwanuk, ni kina nani walikuwa ndugu zako? Almuslimun, ni Waislamu, walmuminuna, waumini wa Kiislamu walikuwa ni ndugu zako. Swali hili lilikuwa upande wa kike na waliweza kukosea swali hili ambapo kwamba ilikuwa swali la tatu. Swali la nne linaelekea upande wa kike. Ma qiblatuk, ma qiblatuk, ni kipi au ni kipi kilikuwa ni kibla chako? Wewe ulikuwa una swali duniani, ulikuwa unaelekea wapi? Unapotaka kuswali wewe hapo unaelekea wapi? Amerika? Ukiswali unaelekea India? Ukiswali unaelekea Dubai au Uganda? Sasa tujue ma qiblatuk, ni kipi kibla chako? Ukitaka kuswali ulikuwa wewe unaelekea upande gani? Nuria Sharif, mtujibu swali hili.
Alkaabatu kiblati, Alkaaba ndiyo kibla changu.
Masha Allah, takbir, takbir. Sasa kumbe Waislamu wanapotaka kuswali na Waislamu wanapotaka kufanya ibada, basi wao wanaelekea kibla. Kibla wanaelekea kwenye Al-Kaaba katika mji mtukufu wa Maka uliopo Saudi Arabia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, Waislamu wanapotaka kuswali au Waislamu wanapotaka kufanya ibada, basi wanaelekea katika mji mtukufu wa Maka ambao kwamba alqiblatu Kaabati, kibla chetu ni Kaaba tukufu, ambayo kwamba katika mji wa Maka pale, katika mji wa Saudia pale kuna sehemu msikiti mkubwa unaitwa Maka, na pale katikati kuna jumba jeusi ambalo kwamba limevishwa nguo, jumba nyeusi inaitwa Kaaba. Ile sasa Kaaba pale sisi sote tunaangalia Kaaba. Kwa hiyo Kaaba ndiyo kibla cha Waislamu, msikiti wote duniani na Muislamu yoyote duniani anapotaka kuswali basi anaelekea katika Kaaba au katika mji mtukufu wa Maka. Swali la mwisho linaelekea upande wa kiume. Insaaltum an ilahi, insaaltum an ilahi, ukiulizwa kuhusu Mwenyezi Mungu unajibu nini? Insaaltum an ilahi, ukiulizwa kuhusu Mwenyezi Mungu utajibu kitu gani? Naam, Ayman, hujajibu swali bana.
In saaltum, mkiuliza, an ilahi, kutokamana na Mola wangu, fahuwa, Mola wangu, Rahmanur Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Mashaallah, takbir! Muislamu ukiulizwa kuhusu Mwenyezi Mungu, insaaltum an ilahi, unapoulizwa kuhusu Allah, kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya Mwenyezi Mungu umejibiwa hapa, huwa Rahmanur Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ndio jibu ambalo kwamba liliopo, na wanaume wameweza kupata maswali yote matano, na sasa swali lina upande wa kike. Insaaltum an aduwi, je, ukiulizwa kuhusu adui wako, adui wako ni nani? Ana sifa gani? Upande huu wa kike ndio wanatujibu swali hili ambalo kwamba Sharifa Isa hajajibu swali hata moja, na maiki inaenda kwake. Insaaltum an aduwi,
In saaltum, mkiulizwa, an adui, kutokamana na adui wangu, fahuwa, adui wangu, shaitani rajim, shaitani aliyefukuzwa peponi.
Masha Allah, takbir! Takbir! Masha Allah. Swali ni hili, ukiulizwa an adui, kuhusu adui wako ni nani? Basi adui wetu sote, Mkristo kwa Muislamu, usiyekuwa Muislamu, adui wetu ni mmoja peke yake ambaye ashaitanu rajim, ni sheitani alilaaniwa Iblis, na Mwenyezi Mungu amlaani kwa sababu kazi yake kubwa kufanya ni kazi ya kupotosha watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, njia sahihi ambayo kwamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali sasa la final, hili swali sasa likijibiwa ndiyo tunapata mshindi, ndiyo tunapata mshindi. Insaaltum, ukiulizwa kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiulizwa kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitabu gani? Ni science, ni physics, ni Bible au ni kitabu gani? Mpenzi mtazamaji, katika Uislamu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitabu gani? Swali hili linaenda upande wa kiume na anakujibia hapa ni Aslam.
Au saaltum, au mkiulizwa, an kitabi, kutokamana na kitabu changu, fahuwa, kitabu changu, Qur'anul Karim, Qur'an tukufu.
Masha Allah, takbir! Takbir! Swali sasa la mwisho, na ili swali wakikosa upande wa kike inakuwa sasa wameweza sasa kushindwa na wanaume ndio wanachukua zawadi hii iliyokuwa mbele yetu. Ukiulizwa kuhusu nabii wako au mtume wako, annabii, insaltum annabii, je, ukiulizwa kuhusu mtume wako au nabii wako, je, nabii wako ni nani? Ana sifa gani? Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa ukingoni kabisa wa kipindi chetu UISLAM NA WATOTO. Kama una ushauri, una comment pamoja na kulike, unaweza ukalike, lakini usisahau kusubscribe pamoja na comment ili kutupa nguvu zaidi na kutupa motisha zaidi ya kufanya kheri katika Uislamu. Ukiulizwa kuhusu nabii wako, je, nabii wako ni nani? Ni Mo Rashid.
Fahuwa, mtume wangu, insanun adhim, binadamu tukufu.
Takbir! Takbir! Sasa mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, maswali yalikuwa ni matano, lakini moja ilikuwa ni extra. Mpaka sasa hivi wameweza kutoka ngoma draw. Ngoma draw, maana yake sasa hakuna mshindi aliyepatikana. Wanawake wamesema sisi hapa ni wanawake bomba, na wanaume wakasema sisi ni wale sasa mabazuu au arrijalu qawamuna ala nisa, sisi ni wale wanaume wasimamizi wa wanawake. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, Nuru ya Imani, kipindi chetu Uislamu na Watoto itakuwa imekomea hapo, na tukutane inshallah katika masiku mengine katika kueleza na kueneza dini ya Uislamu. Na hao machache au mengi, usisahau kusubscribe pamoja na kulike pamoja na kushare ili tupate support nzuri na kupata motisha kabisa ya kusambaza Uislamu na kueneza Uislamu. Kwa hao machache au mengi, ulikuwa naye Al-Ustadh Zamyl Al-Farshi katika kipindi chako pendwa Uislamu na Watoto katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.